Hanifa, leo natamani tuzungumze kiutu uzima zaidi mdogo wangu. Naamini wewe na Pasari mambo yameshakuisha sasa.
Ni kweli kaka. Ni muda sasa kuendelea na maisha mengine.
Before hujaendelea na maisha mengine, kuna mtu wa muhimu sana inatakiwa muombe radhi.
Ni nani huyo kaka?
Profesa.
Profesa? Lakini
Sio lakini mdogo wangu. Najua hasira na uchungu ndo vimeziba ufahamu wako. Lakini kabla ya yote hayo, umesahau wema wa profesa? Kabla hujafanya kitu chochote, kabla hujaendelea na maisha yako, kitu cha muhimu kwanza inatakiwa ukamuombe radhi profesa kwa yote uliyofanya. Baada ya hapo ndio utakuwa huru kuendelea na maisha yako. Lakini ukishindwa kumuomba msamaha profesa kwa mambo yote aliyokufanyia mazuri, lakini wewe ulikuwa unaona mabaya kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa anakuumiza, ila ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, kakuokoa vitu vingi sana. Sasa ukishindwa kuomba radhi, basi wewe hautakuja kuwa na amani kwenye maisha yako. Nimemaliza. Lakini msamaha haulazimishwi, ila yatafakari maneno yangu niliyokuambia. Yanaweza kawa na busara kwako au yanaweza yakawa mabaya kwako.
Usipofunzwa na wazazi, dunia itakufunza. Oh, nalia, nalia.
Wifi Jazira, samahani kwa kuchelewesha. Nilikuwa na mazungumzo na kaka ndio maana nimechelewa. Niambie.
Hanifa, nafahamu kuwa umeachana na Kapasa rasmi, lakini natumaini urafiki wetu utaendelea kuwa kama zamani.
Wewe hujanikosea kitu. Sasa kwa nini urafiki wetu ufe? Mambo ya pasa na urafiki yetu havihusiani. Kuwa na amani.
Afadhali, maana nilikuwa nawaza huenda hutaki tuendelee kuwa na urafiki.
Usijali. Haukuwa sawa kwenye simu. Kuna shida yoyote?
Ni mambo tu ya pale nyumbani. Ulikuwa sahihi kuachana na familia yangu, kwa maana sio watu wazuri. Siwezi kusema mengi, ila jua umefanya jambo sahihi kuachana na Pasari, maana mjomba ni mtu hatari sana.
Nilienda kwao Martha, nimegonga mlango mara kibao, lakini kunaonekana hakuna mtu, hivyo nikahisi labda atakuwa hapa.
Sio kwamba hakuna mtu, itakuwaje kusikia?
Inawezekana, maana nimezoea ukigonga mara ya kwanza, mara ya pili, wanakuwa wameshafungua geti.
Ina maana una taarifa kuwa mkuu amemfanya Martha kiziwi na bubu?
Nini?
Habari ndio hiyo. Kama mchungaji angekuwepo angekusikia. Hivyo unaonesha ipo peke yake ndani.
Do, kwa nini mkuu amefanya haya yote? Huku tunapoelekea tutaliwa wote na pilau.
Ndio tujipange.
Unajipanga nini sasa wakati makali ya mkuu unayajua? Hapo ni kusalenda tu.
Sasa mi juzi nilikuja hapa nikapima nini ukaniambia na mimba. Sasa mi nataka unisaidie, unipe dawa nikatoe mimba.
Dada, sisi hapa hatuuzi dawa za kutoa mimba.
Sawa, hata kama uuzi, lakini una uwezo wa kunifanyia mpango.
Sina uwezo wako kukusaidia, na kwa ushauri usitoe hiyo mimba, maana madhara yake ni makubwa. Unaweza kupoteza uhai wako au kupoteza kizazi chako.
Kwani mimi nimekuomba ushauri hapa? Mimi nataka dawa za kutoa mimba, sitaki ushauri wako.
Basi ondoka, maana mimi siwezi nikakusaidia.
Kwani unajiona nesi uko peke yako? Acha basi, nitapata sehemu nyingine msaada. Muangalie macho yake.
Na kuona mama wawili unafanya mazoezi ya kunyoosha nyoosha miguu. Chite, hiyo pesa ambayo unataka ununulie vidonge kwa ajili ya kutoa mimba, ni bora ukaitunza, itakuja kukusaidia kipindi cha kujifungua.
Profesa, hivi lini utanionea huruma unitoe katika hii hali?
Wewe tu umeshindwa kuvionea huruma viumbe vilivyokuwa ndani ya tumbo lako mpaka unataka uvitoe. Mimi nikwambie tu, jifungue kwanza, hayo mengine yatafuata. Na pia usisahau kuhudhuria kliniki mara kwa mara kwa ajili ya afya ya hao watoto waliokuwa tumboni.
Ah, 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 ah. Ah, mm, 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 ah, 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 ah. Ah, ah, ah. Ah, mm, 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 ah, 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 ah. Usipofunzwa
Ehe. Huyo kivuruge mwenzako yuko wapi?
Vivuruge tena. Haya, ameenda kwa ex wa Pasa.
Nini?
Si ameenda tu kuongea naye? Au nahisi wataongea nini huko? Kuhusu kukuhudumia au?
Alafu wewe binti wewe. Wewe binti wewe. Hivi ni kwa nini unapenda sana kuchokona chokona mambo ya watu? Yaani una kaufukunyuku fulani hivi.
Baba, watu husema kuwa mtu wenye matunda ndio hupigwa mawe. Na ukiona nafukunywa vitu, basi jua vipo vya kufukunyua.
Sawa. Wewe ni kiburi. Lakini nakwambiaje? Endelea tu. Ila naamini ipo siku moja. Wewe binti wewe. Wewe binti wewe. Kwa nini unapenda sana kuchokona chokona mambo ya watu? Yaani una kaufukunyuku fukunyuku fulani hivi. Ila wewe endelea tu. Lakini I believe have a one day you must to get another problem, my friend.
Baba, yani hivyo vitisho unavyonipa unanikumbusha enzi za ukoloni. Mjerumani alivyokuwa akimtumikisha mtumwa wake. Mzee bwana, eti I believe a one day we shall get another problem. Kumchanganya kidogo tu kizungu kingi.
Kabla hujaendelea na maisha yako, kitu cha muhimu kwanza inatakiwa ukamwombe radhi Profesa kwa yote uliyofanya. Baada ya hapo ndio utakuwa huru kuendelea na maisha yako. Lakini ukishindwa kumwomba msamaha profesa kwa mambo yote aliyokufanyia mazuri, lakini wewe ulikuwa unaona mabaya, kwa sababu kwa kipindi hicho alikuwa anakuumiza.
Kweli kaka yuko sahihi. Nilimkosea sana profesa. Nilimwonyesha dharau, kiburi kwa sababu zisizokuwa na msingi. Halafu mimi ndo nilomleta hapa mjini ili aweze kunisaidia. Profesa alinisaidia mara kibao. Sijui akili yangu ilipumbazwa na nini. Sijui kama ataweza kunisamehe.
Mbona umeniita hapa? Kuna nini?
Unajua mkuu amemfanya Martha kuwa bubu na kiziwi.
Ndiyo najua.
Na aliahidi kuwa akitoka Martha ni mimi. Na sasa hivi Martha kashapigwa na kitu kizito.
Lakini wewe si upo karibu na profesa? Sasa unaogopa nini?
Profesa amegoma kumsaidia Martha kata kata. Mpaka ya majanga amemkuta. Nahofia na mimi asije akanikuta. Ndio maana nikaja kwako kama plan B. Kama profesa atashindwa kunisaidia mimi, wewe utanisaidia ndugu yangu.
Mimi siwezi kukusaidia. Maisha yako na akabidhi mikononi kwa profesa. Hivyo wewe kaa naye karibu.
Wewe mwewe. Je, kama mkuu akinipa kazi ya kuja kukuua wewe,
Jaribu uone kitakachokukuta.
afu uje ule. Ajui kama mimi nimemzidi umri huu? Nina uwezo nikachuma bakula hapa nikaja nikakuchapa wewe.
Mjomba wako alikuwa anakutafuta.
Usiniambie umwambia nimeenda kwa wifi.
Kwani haujaenda kwake au?
Zoya, unafahamu ni kiasi gani yule mzee mimi hataki niende kule. Si ungemwambia hata nimeenda dukani.
Na ngoja nikushauri kitu. Badala ya kumwogopa huyo mzee, ni bora ukafanya mpango wa kulipiza kisasi. La sivyo, utamfuata marehemu mama yako kaburini.
Najuta mimi. Kama ningejua mambo yangefikia huko, basi ningemwambia kaka ukweli. Nifanyeje? Kaka kasafiri mpaka mwezi ujao. Nitaishi vipi na hii hali? Ama kweli asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nitusue. Hey, naona
Profesa,
Kuwa na amani, hakuna wa kuniona, ila kuna kazi nataka nikupe.
sawa, nakusikiliza.
Sio sasa hivi, muda utakapofika Nitakupa hiyo kazi.
Hakuna shida. Na kuhusu Panjuani, aliniambia kuwa mkuu amemtishia. Sasa sielewi tunafanyaje.
Swala la Panjuani niachie mimi. Nitajua nadili nalo vipi. Vipi kuhusu huyo binti mwingine?
Bado hajafunguka. Labda tumpe muda.
Nimesikia unaongea na mtu.
Ndiyo, nilikuwa naongea na mtu. Ila usitake kujua ni nani.
Humu ndani ukijichanganya kidogo tu unayatimba. Kwa hiyo inabidi niwe makini.
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, minataka kufanikiwa na kuna